Niko naye mgeni Linda Ouma. Linda Ouma, story yake ni ya kwamba aliweza kupata mtoto mwenye
Cerebral palsy.
Okay. Linda, habari ya leo?
Vile leo ni salama.
What's your story? Ilikuwaje?
Story yangu ilikuwa unaona, okay, venye nilipata huyu mtoto, the story, nikiwa for shule nilikuwa napenda kukaa na wasichana wakubwa kunishinda. Sasa unapata unaona, yani wale wasichana tunasoma na wao, naona wale wasichana tunasoma na wao, yani sifai kukaa na wao juu unaona hakuna kitu ya maana ananiambia, yani ndio tusome tu tusome, but unapata hiyo class ingine wako na raha juu ni wasichana wakubwa wamejua shule.
Okay.
Sasa vile nilifika form 3 nilikuwa na marafiki wa kwenda form 4, that was 2017. Sasa venye walimaliza hiyo form 4, nilikuwa nangoja ni register ile March, nilikuwa nangoja ni register mtihani. Sasa kufika ile primary school yenye nilikuwa nasomea, wakakataa kunipatia zile leaving certificate original, walikuwa wamenipatia duplicate yenye nilijoin nayo secondary. Sasa nikajaribu kuwa convince, nikamwambia acha tu ni register ndo walipa hizo textbook zilipotea. Juu ile shule nilikuwa nasomea primary iko karibu na Kayole. Sasa kuna mavijana walikuwa wanaiba textbooks, hadi kuweka kwa locker unapata tu textbooks zimepotea, wakakataa. Sasa kufika March, mamangu akaniambia juu haezi afford hiyo textbook saa hii, ni repeat nimpe muda. Sasa mimi nikaanza kuuliza advice kwa wale ma form 4 wenye walienda wakaniacha shule. Mmoja wao mwenye alikuwa rafiki yangu kabisa akaniambia, wewe ukitaka usiambiwe urudi shule, nipate ball. Mother ataniambia nini? Ataniambia nirudi shule. Okay, na mimi nikasema enyewe hiyo ina make sense. Juu pia mimi sikuwa nataka kurudi shule sana. Juu unapata wale wasichana tumebaki na wao si wasichana yani ni wale, okay, sijui niweke kama wale wameokoka sana na wale wengine ni wale
Wanapenda dunia.
wanapenda za dunia.
Okay.
Sana mimi nikajoin hiyo ya dunia.
Okay.
Aya, saa kuna rafiki yangu alikuwa ametoka Saudi Arabia. Huyo alikuwa na job na nilikuwa nasikia anaandika wasichana job hizi za kuzururisha mavitu za makeups wanauza.
Yeah.
Sasa mimi nikasema acha ni join. Acha ni join huyo msichana. Kuenda nikapata yeye kazi yake ni kukunywa na kuvuta hizi mabangi. Okay, juu nilikuwa mentally disturbed. Juu nilikuwa mentally disturbed nikakubali. Ndio nilivuta hiyo bangi lakini haikunipeleka poa. Juu unapata zingine na hallucinate. Mara unapata nasikia njaa na sasa unasikia njaa uko ghetto, hakuna chakula. Sasa nikasema acha niache.
Nawaambiaga bangi ni mbaya. Unasikia njaa. Inakupatia njaa si normal.
Njaa si normal sasa.
Ni hadarati. Si?
Alafu una hallucinate na kuwa sifikiri zaidi. Alafu uji appreciate kama wewe mwanamke, unaanza kuwa na tabia kama za kimwanaume.
Yeah.
Sasa mimi niko na hiyo company, si company hiyo sasa itanipeleka motoni kabisa. Hiyo the same same place yenye nilienda kutafuta hiyo job ya Saudi Arabia. Yaani si ya kwenda Saudi Arabia, huyo msichana mwenye alikuwa na pesa hizo zimetoka Saudi Arabia. Nikaenda, mimi niko na hiyo life haitaweza. Alafu life yake ni pia ni zile za maraha sana. Mara si mtu ako straightforward na life.
Lakini si wewe ndio ulikuwa unataka maisha hayo.
Okay, nilikuwa nataka lakini sikuwa nataka hivyo hivyo venye ilikuwa.
Yeah. Yake ilikuwa imezidi.
Yake ilikuwa too much. Juu unapata saa zingine wanakuja hadi na vijana kwa nyumba. Vijana karibu wanne.
Okay.
Hao vijana wanakutaka juu wanaona wewe bado ni sasa bado nilikuwa sikuwa na mtoto.
Ni kama
Kwa hivyo sasa bado nilikuwa hot cake. Sasa bado nilikuwa msichana kwa sawa.
kwani mtu amezaa si hot cake?
Unajua mtu amezaa hana energy kama ya msichana.
Oh, really? Oh.
Alafu kwanza ukizaa alafu ushonwe ni worse.
Yeah.
Sasa nikaenda nikaona sitaweza hiyo maisha. Hiyo the same same day niliamua kurudi, akaniambia before niende kuna birthday kwa rafiki yake. Sasa mimi nikasema acha niende juu hata sikuwa na fare, ni alikuwa anategemea tu anipatie. Kuenda, kumbe hiyo siku nilikuwa napatana na nini huyu baba huyu mtoto. Hiyo siku
Alikuwa ni boyfriend yako ama ndio safari ya kwanza mlikuwa mnakutana?
ilikuwa siku ya the first day. The first day kwa tunapatana.
Okay.
Lakini alinibamba juu ni chali nilidoze kwake. Ni chali nilidoze kwake asubuhi unapata amekuwekea hapo 200. Sasa nikafurahia. Juu huko kwetu hautapata chali, unaweza enda hata kwa chali kwa hata 50 bob ati ujibambe na so wewe unapata mtu anakupatia 200 una enjoy, unaona. Sasa mimi nikaanza kubambika na hiyo life ya hiyo kuenda kuenda kuenda.
Kwa ucha, lakini sasa alikuwa ni sasa boyfriend yako, eh?
Alikuwa boyfriend yangu lakini alikuwa boyfriend but unajua mimi si wale watu najua hizo maneno za maboyfriend hadi my love. Mimi najua tu wewe ni ukuje tujibambe maisha isonge. Kumbe hiyo kujibamba ndio ilikuwa ni series ya life inaanza. Juu hata nikiwa na uchali namwambia mimi wewe nipatie ball ndio nifanye nini? Nisiambiwe nirudi shule. Na yeye anani entertain tu. Sasa Yeye ashamaliza, ashamaliza ni mtu at least anaweza jimake kilife.
Alikuwa amemaliza shule. Okay.
Lakini ni hustler bado. Sasa ndio nikakugundua after 3 to 4 weeks nikapata niko na ball. Okay, sikustuka juu nilikuwa nabambika, alafu nilikuwa nashindwa kwani mimi ni tasa. Juu unapata unajipambana uchali after one month upati ball. Sasa mimi nilibambika venye nilipata hii ball ya huyu mtoto.
Mama.
Mamangu.
We.
Ah, by then sikuwa hata nimeweka kwa akili, hata sikuwa naogopa juu nilikuwa yani nashindwa, yani form 4 mzima. Au yani unge make to effort unitafutie hizo certificate nifanye form 4 kama watu wengine. Uliacha tu alafu fees ya kwenda form 1 mimi bado nilihustle huku kwa ma bursaries na kwa huyu MP.
Yaani kwa ufupi unasema wewe ndio umejisomesha.
Nimejisomesha na mabursaries na hizi kutafuta tafuta effort.
Okay.
Juu mama ako na watoto wengi. Sasa unaona kabla tuko watoto 10.
Mko wangapi kwa familia? Wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni fourth born.
Okay.
Sasa na wengine bado na tumefuatana form 1, form 2, form 3 hivyo.
Yeah.
Sasa mimi nikaamua juu alafu mimi ndio the only msichana peke yake. Nikaamua juu mimi nilikuwa nataka life poa. Juu nilikuwa nataka kukua nini? Nurse. Sasa ndio nikapata huyu. Nikaambia baba huyu mtoto. Akakubali. Akakubali, we ni sawa tu tutale.
Tutalea.
Sasa nikaenda, akaniambia niende kwake niishi. Kumbe huyo chali bado alikuwa na baby mama.
Okay.
Lakini baby mama ako na watoto wengi. Sasa akaanza kuniambia, ah, wewe si unajua mimi wewe ndio mtu uko na mtoto wangu peke yako, mimi nitakuoa. Ah, mimi sasa sijui nilikuwa ile brainwashed. Nikakubali huyu kijana ako right, unaona. Aya. Kwenda ni chali ukienda kwake anakubuyia machipo.
Yeah.
Sasa hata si mtu unaweza muacha. Si mtu unaweza muacha hivyo haraka. Unaona? Juu at least ni mtu anakutolea maform form kama hizo.
Okay.
Sasa
You're such a good storyteller, eh?
nikapata ball ya huyu.
Akimwa mama, mnaona mnanunua chips mnapata mimba. Ai.
Alafu za si chips za chipo mwitu, za Fanta zile chipo zinanukia kijiji mzima.
Ehe. Ah! Aki Linda. Hey, hey, Linda anajua 200. Kidogo kidogo chipo. Hey, ameenda. So akakwambia ukuje tuishi.
Nikaenda, mimi nikaenda juu nilikuwa desperate.
Yeah.
Alafu by then bado babangu alikuwa msick, alikuwa na ile typhoid ya brain.
Yeah.
Sasa alikuwa na ile hasira kabisa. Typhoid ina affect hadi brain kabisa.
Ai, okay.
Sasa kuna typhoid ina affecting brain.
Kuna kitu kama hiyo. Okay.
Yaani mpaka aelewi watu.
Malaria ama typhoid?
Ilianza na pneumonia, ikaenda typhoid. Juu ilikuwa ika mix.
Okay, anyway. So baba
Hiyo sasa. Sasa kwa baba mwenye nilikuwa namuogopa alikuwa msick. Sasa nilikuwa najua hata nikipata ball haiwezi nishtua juu ni mgonjwa. Madhe naye ndio alikuwa amechanganyikiwa, yani na watu wengine. Hata main reason ya kupata huyu juu nilikuwa nimeenda hiyo kutafuta hiyo job ndio nisaidie madhe. Kumbe kwenda huku naenda kutafuta, yani nikaenda nikapata na baba ya huyu mtoto. Sasa kuenda mimi tukakaa tu na yeye. After ball imeanza kukua kubwa, ndio mtu anaanza tu madharau madharau. Unaona? Sasa mimi nangoja hizo machipo ndo zitakujanga, hakuna. Hakuna hata hizo machipo, hakuna hata nini zinakujanga. Mtu anakuja home akuongeleshi one week. Niambie unaishi na mtu akuongeleshi one week. Aya, sasa hizo hamjalipa nyumba kitu karibu 3 months. Anakuja akisema, mimi hata nimekunywa dhao mbili, hakuna kitu unaweza niambia. Sasa hizo uko na mtu hii, sasa uko na mtoto mkubwa, mtoto ball.
Oh, so bado uko mjamzito?
Na bado sijaenda clinic at the end of the day. Sijaenda hata clinic.
Oh, okay.
Aya, sasa ndio alafu ndio alikuwa ananificha mamake asinione. Juu mamake pia akiniona ingekuwa ni drama.
Kwa nini?
Juu mamake hakuwa anataka aoe haraka.
Okay.
Yani alikuwa anaharakisha maisha. Juu hata wale masisters wa huko, masisters in law si ati wa loving. Saa mi nikasema tu ndakaa tu na yeye hivyo yani ndakaa tu na yeye juu hakuna otherwise. Alafu mamangu bado si ana survive huko kulipa nyumba.
Yeah.
Mimi tukakaa tu na yeye. Hey, mara saa zingine unapata text, ametextiwa. Alafu kwanza ule msichana mwingine yeye anamchumbia na English. Mimi sasa alinikatia na Kiswahili, unaona? Namwambiaje? Namwambia, uko sure umeamua hivyo? Kuchunguza. Unaona?
Yaani ukikumbuka unasikia umeumia sana.
Nasikia kwanza nikiimagine mimi nimekatiwa na Kiswahili. Unaona?
Kwani Kiswahili ni lugha mbaya jamani shwari? Wacheni madharau by the way. That's my first language.
Unajua Kiswahili? Unajua mtu akipata na English anamaanisha amekurespect.
Ah, ah, ah.
Sasa mimi Kiswahili anamaanisha huyu ni regular person, unaona?
Linda, you're interesting. We take a break. Tunarudi. Atatumalizia story. Okay.
Primary school.
Okay. So turudi mbele, umepata ujauzito, mimba imekuwa kubwa sasa, madharau imeanza.
Sasa nikapata
Okay.
sasa madharau imeanza juu unapata saa zingine hivyo venye nimesema, anakuja hivyo anaanza kuambia amekunywa dhao mbili, hakuna kitu anaweza kuambia. Aya, mi kuna siku moja amenipiga. Kunipiga nikasema aya, huyu ananga huruma, alikuwa ananipiga kabisa vita na hata tambua kama utakufa.
Oh dear. Kama uko mjamzito.
Lakini alafu anajua kupiga mali ya utakufa. Na pale ukienda hata kwa police station uoneshe evidence umepigwa, hautajua. Ni mtu anajua kupiga mtu kabisa. Sasa nikatulia tu.
Ai.
Alikuwa ananipiga.
Ulikuwa unamwambia nani?
Sasa mimi akinipiga nilikuwa namtishia babangu ni lawyer, wewe achana na mimi, lakini astuki. Astuki hata kumwambia ni lawyer. Juu anajua at the end of the day ni wewe ulijileta na ni wewe ulitaka kutendewa wema. Sasa mimi nikavumilia tu. Kuzaa kidogo tena, akaanza kuniambia mimi kwanza napenda madem ma brown skin. Unaona?
We.
Na sasa mimi ni black hapo. Nikamuuliza kwani brown ni nini na mimi ni black? Akaanza kuniambia wako na taste.
Mm.
Yaani hizo ndio vitu napokea nikiwa na ball. Sasa venye nikaanza kuongea na mama wa area, akaniambia wewe kwanza umeenda clinic ujue hali yako. At least ujue kama mtoto ako poa, kama uko na AIDS utibike. Mimi nikaenda hosi tu hapo Korogocho hapo tu coach.
Mm.
Nikaenda tu hiyo clinic moja, nikaambiwa niende nikafanyiwe zile matest za blood pressure, zile familia TB hizo.
Mm.
But sikuweza kuafford hizo manini. Mimi kenye niliweza kuafford ni hiyo tu hiyo kupimwa hiyo na ni free. Na hiyo kusikizwa mtoto akilia. Yeye kumwambia akaniambia, kwani wewe ndio wa kwanza kupata mtoto? Hata wengine wanaenda clinic na wanazaa normal. Kumbe clinic inasaidianga. Mama unaambiwa usikule chakula fulani fulani.
Mm.
Yani clinic wanakuambianga hata ukizaa venye utazaa. Mimi si tumekaa tu na yeye. Ikafika hiyo siku saa ya kuzaa. Haya. Mimi nikasema juu huyu mtoto yeye naye ndio ako na pesa lakini haezi kusaidia kabisa. Jana unapata nikienda kuzaa walikuwa yeye na mama yake walikuwa na karibu, walikuwa na pesa mingi sana, siwezi approximate, walikuwa kwa chama, but mimi ndio wakaniacha nikaenda nini?
Mm. Mm.
Hii Pumwani kuzaa.
Mhm. Mhm.
Kuenda mimi sijui hata mtu afia anapiga nduru akiwa na mimba.
Mhm.
Mimi nilikuwa najua ukipiga nduru ndio mtoto anatoka.
Mhm.
Nikafika huko hosi. Madaktari wako ignorant, unaona. Sasa mimi nikaanza nikalala tu chini. Alafu siku najua mama akiwa na ball, anafia analala aje akiangalia juu, ufai unakunja mguu ama ufai unalala na sideways. Sasa mimi nilikuwa nilala na side na nikasikia usingizi na kuja. Imagine mama akiwa na labor pain, alafu usikie pain poa ile mzuri kabisa. Juu nilikuwa nataka kujirusha juu hii pain imezidi na madaktari wanisaidie. Nilikuwa nataka tu yeye nikufe hii pain initokee.
Mm. Yeah.
Sasa mimi kukaa, nikaanza kusikia yani nalala usingizi tamu. Kidogo madaktari naona hapo wengi, wengi kabisa wananipiga, wewe unaua mtoto, kumbe nikukufa nilikuwa naelekea. Juu nilikuwa nasikia usingizi tamu kabisa, hata sikuwa nasikia hata ile pain. Na unajua nimeteseka, nimekuwa na pain kutoka 6 asubuhi hadi kesho yake kitu saa 10 kesho yake.
Oh dear.
Bado nasafa na hawakushughuliki.
Oh dear. Oh dear.
Mimi si nikasema kwa sakafu kabisa.
Uko kwa sakafu. Oh.
Saa ile naenda kuzaa, mtoi akatoka akaanguka chini, lakini madaktari ndio walimvuruta shingo. Saa ika affect shingo huyu mtoto na unapata mtoto akapata ile neonatal sepsis na birth asphyxia, yani mtoto hakulia na alishtuka. Alishtuka kwa brain hiyo siku akizaliwa, unaona?
Mm.
Aya, wakanipeleka nursery.
Oh.
Kunipeleka nursery, wakaniambia huyu mtoto hatuwezi kuambia shida yake ni nini, unaona?
Mm. Mm.
Kumbe waniambia ni wao wameniharibia mtoto nini kichwa na brain ya mtoto ilikuwa damaged. Kwa hiyo wakati wa kufanya nini ya kuzaa, unaona?
Mm.
Mimi nikarudi tu home kwa huyo baba ya huyu. Unajua sasa nimezaa hata sina hata nguo, lakini uzuri yangu mimi nilikuwa friendly. Wamama hata uzuri, okay, hata nikaa ni God juu mtoto alipelekwa nursery hahitaji nguo. Una imagine uko nursery, hujua nursery lazima uchange mtoto pampers after every session, 3 session. Baba mtoto unampigia unamwambia, "Aki unitumie hata kama ni 200 ni buy mtoto nini?
Mm.
Pampers."
Diaper.
Wewe usinisumbue mimi sikukutuma hiyo maneno.
Mm.
Sasa uzuri yangu, mimi nilikuwa napata madaktari na waomba tu naambia yeye nisaidie ABCD. Unapata mwingine anakuignore. Mtoto anaenda ya pampers 3 session lazima uende, ni karibu 4 6 section.
Mm.
Ukienda nursery lazima umchange, unaona? Mtoto unaenda hapo hata kuone akujui, baba yake ndio huyu yuko anapatia stress, mama yake ndio huyu anamwambia mtoto si wako, unaona? Na sasa unajua unasafa. Watu wenyu ndio ulishawaacha na nini ile madharau, unaona?
Mm.
Sasa mimi nilikuwa tu na manage. Sasa unapata hata nikienda nipata amepupu ile ngumu, nachukua natupa, mimi namrudisha tu hiyo nini pampers. Juu unapata uwezi hata food uwezi kula. Ama unapata mama wengine wanatembelea, wewe huna hata mtu wa kutembelea. Marafiki walikuja 1 2 3 days wakaanza kukuja juu wanaona wanakuja waoni mtoto. Mimi washazoea kuniona.
Mm. Yeah.
Sasa unapata nilikuwa na suffer juu Hauna pesa ya Pampers, marafiki ndio wamekutoka, hakuna hata mtu wa kukutembelea. Sasa unapata ukiwa peke yako unakuwa uko depressed. Juu unaona wengine wanaletewa food wanafurahia hapo. Sasa unapata visiting hours zikikuja, mimi nilikuwa najua sina mtu, natoroka, naenda tu. Naenda hivyo kwa choo wamalize visiting, mimi nifanye nini nirudi.
Yeah. Oh, Linda.
Sasa si mimi nikavumilia tu.
Did you call, mbona kumpigia mama?
Mamangu hata pia yeye nilikuwa nimemkasirikia juu pia yeye ni kama pia alichangia tu story yote.
Yeah.
Juu nilitafuta school fees kuanzia form 1 hadi form 4 na wewe huwezi nisupport. Hata at least kwa hiyo process angenitafutia hata tu textbooks, tufanya nini, unaona vitu kama hizo. At least hata mimi nimalize form 4 nikuwe kama wale wasichana wengi. Juu nilikuwa nataka kukuwa journalist. Hivyo nilikuwa na admire lakini sikuwa nimeweka hivyo interest. Mimi nikarudi home na mtoto. Sasa mtoto ana convulse. Ile hapo amepona ile convulsion, lakini mimi juu ya bill nikamwambia tu OC, nyinyi niachilieni tu mimi niende. Juu mimi hii bill the more inapanda the more siwezi afford. Ndio nikarudi tena tu hiyo pale tulikuwa tumeadmitiwa. Mama akaniambia kuna hii Linda Mama, nisikuwe na wasiwasi. Ndio Linda Mama ikanisupport bill kila kitu, mimi nikatoka. Kurudi tu home pale nikapata baba ya huyu hapo na mdemu. Unajua nampigia simu, nilikuwa niliingia nikapata kuna wamepika tu ile ile chips tu yenye nilifanya nikapata huyu. Ndio napata nakula hiyo chips na tusoda tu hapo. Sasa bado nimeteseka juu nimeshonwa. Nimeshonwa, sina hata majio moto kujichoma ama nini. Sasa niko in pain, ile pain kabisa. Alafu nimenyesha kabisa karibu nilikuwa, alafu nilinyesha mingi. Juu mimi hata niliteseka kuzaa kabisa. Ile prolonged labor. Juu nilikaa sana alafu nilini affect kabisa. Alafu hakuni tumbo bado, hawakunitoa ile uchafu. Sasa imagine nime dischargiwa tena nikarudi hosi kuoshwa ile tumbo. Bado na suffer, ujue bado umeenda home ukapata baba ya mtoto na nini na msichana. Na msichana ako sawa, si ati ule msichana ati ako tu hivi hivi. Msichana at least ukimwona hivi yenyewe unasikia unastuka, lakini si sana, unastuka tu ile kidogo.
Unashtuka.
Ile tu kidogo.
Okay, Linda.
Sasa mimi nikamwambia, hivi ndio umeamua? Hata hakunijibu. Lakini juu sina otherwise na niko na mtoto bado anataka tu special care, nikasema acha ni maintain. Hey. Lakini huyu mtu na yenyewe yani ana interest kabisa. Ana interest. Hata mamake akimwambia huyu mtoto yenyewe at least anakufanana, anasema haya ana interest kabisa. Juu anapata ni mtoto, ni kijana nimemharakisha, aliharakisha. Yaani nikaa hapo ameniweka hapo kwa brain. Hey, sasa mimi nikaambiwa tu na mama, wewe itabidi juu unateseka. Alafu je bado nimezaa sina pad zile za mama. Sasa nilikuwa uzuri choo za huko pale nilikuwa naishi kwa choka ni zile shimo za kutupa latrine.
Yeah.
Sasa manguo ndo unapata nilikuwa natumia. Sasa nguo ikishika uzi utaitana. Naambia utaitana kabisa. Lakini yeye mwanaume hana stress, anaweza kuja hadi sasa amelewa kabisa hata hana stress. Ukimuuliza nimekunywa dhao, wewe ni nani? Unaona vitu kama hizo. Mimi nikaona sasa nashinda nimesafa safa hivi. Nikanyamaza. Kuna mama akaniambia, wewe itabidi tu mwambie mama yako juu huyu mtu juu hata unapata kushughulikia food, mama ndo anakuja wakikusaidia. Mama akikuja kukuona na kupatia mara 50. So sasa mimi nilikuwa naeka. Nikapigia mama yangu nikamwambia, mama, mimi nilipata mimba na nikaamua kufanya nini na nikazaa na huyo baba mtoto hataki maneno zangu. Akanipigia, akakata kwanza. Nikasema hapana, wewe tu ndio ulinizaa, nipige tena. Nikapiga. Kaambia mimi hata sina mahali pale ninaweza enda na nimeshona bado sijapona. Imagine nilikaa kazi sijapona for karibu 3 months. Alafu unaenda home mtu bado anakutaka na hujapona for 3 months. Nikamwambia hapana, wewe utaniumiza kabisa. Sasa ndio nikaona venye anaanza kukuwa violent na huyu ni mtu anaweza nifanya anything. Acha niamue nirudi wapi? Nirudi home. Madhe kumpigia akaniambia wewe kuja kwenyu ni kwenyu hata kama mnakula nini maji. Mimi nikarudi, nikaenda home.
Wow.
Sasa home kulikuwa na mabrothers. Mabrothers wale wanakuongelesha vibaya na wataki kujua kama utasikia vibaya. Unasikia? Wale mabrothers last born wetu ako na 5 years. Sasa huyo ni mtu ako anajua kulia, anajua kusema, anasikia. Wewe umeendea hapo na mtoto, mtoto ajui, hajazoea hiyo life ya mtoto kualilia. Haya, unapata usiku anaanza kukutusi, wewe usinyambaishe mtoto wako, mtoto wa mwizi, unaona? Na si mtoto wa mwizi saa hizo. Ni mtoto wa mtu wako tu huko anajibamba na mayelo yelo. Nikatulia. Nikasema acha tu nikae juu, hakuna otherwise. Acha nivumilie tu na mtu hii hapo kwa madhe. Kukaa na madhe bado naona pia madhe hayuko happy hivyo sana. Juu hakuko hivyo happy kabisa.
Really?
Hadi mimi nilikuwa naonanga nikaa, yani sijui nilikuwa naonanga aje. Juu sikuwa naonanga nikaa kuna interest na mimi sana kama vijana. Aya. Madhe tukakaa na yeye. Akaanza kuniambia hapa, hii mzigo imeanza kukua mzigo, itabidi umeanza ku hustle, kutafuta pesa. Hata kuna wale wa don't care. Mimi nikasema ni sawa. Nikaanza kuenda job hizi za kufua fua. Madhe hataki kuachiwa mtoto. Unaona, anaona ni kama unaweza mwachia mtoto utoro.
Nikamuuliza siku moja akaniambia, nikasikia siku moja sasa nikiwa nimetoka job na mtoi, nikasikia akiongea brother wangu akimwambia, unajua huyu msichana siku moja atajacha huyu mtoto atoroke. Mimi nikaingia nikamwambia, mimi siwezi acha damu yangu. Na vile nilitaka kuzaa huyu mtoi, ni mimi naona juu, unaona? Juu mtoto si ati nilimzaa kama mtoto tu hivyo wenye wengine wanasema mimi nilizalia mtoi akapata hadi baridi kabisa ya kifua. Sasa unapata hadi siku hizi nampeanga hizi dawa za hii cod liver oil ndio isaidie nini? Kifua na hizi phenobarb. Juu kuna sana convulsing na madhe haezi hiyo gharama, unaona?
Yeah.
Mimi nikaanza tu kuenda enda hivyo. Baba mtoto nikasema acha siku moja nimpigie. Nikamwambia, ni aje? Si unibusa hata kama ni 100, nibuy mtoi kitu unga huyu sana sana yeye survive na unga ya uji. Juu mimi hiyo budget ya malenge, popo mimi siwezani, unaona? Juu ukiangalia hata popo huko kwetu ni 50. Sasa inaambia uko na so. Hiyo 50 sasa atashiba, asubuhi bado anataka food. Na ukiwa na hiyo so umbaie unga ya uji nusu anakunywa hadi one week.
Linda, unafanya kazi gani?
Mimi nafanyanga tu hizo hiyo za yani kufua, saa zingine guarantor kwenda kutetea mtu apewe loan. Hivyo unapatiwa 200 labda. Unapata hiyo 200, madhe anataka sasa mlipaniane nyumba. Anaona nikaa uko na pesa.
Saizi unaishi wapi? Unaishi na mama bado?
Okay, mimi nikasema kuna siku nilifanya job. Mama mwingine hapo aliniandika job. Alikuwa mama tu mzuri, wale mama wanafanyanga zile kazi ziko na pesa. Aya, kumfulia na nikaenda na mtoto nikamwambia, unajua watu wengi hata nikipeleka hata mtoto baby care wanakata. Wanasema ati huyu ni mtoto special. Hawezi baki na mtoto special. Sasa unapata ukienda kufua lazima ubebe tu mzigo ya. Jana unapata unaona hata zile clinic, mama akienda clinic ile kwa kupima uzito unapata unaona watu wenyewe wengine wanakaa wako wana hang kwa ile kitu. Sasa mama anaona ni kama ni kitu tu ya kawaida. Mimi naambia hapana, huyu mtoto hayuko stable, unaona. Sasa huyo mama akaniuliza nini unaweza taka kufanya na hii life. Unaona, nikamwambia mi nakonga niko na talent ya kila kitu kwa hii maisha, kuna kitu siwezi fanya. Aya, akanipatia dhao. Nikasema juu huko kwetu na nilikuwa na 200 huko kwetu hadi nyumba unaweza pata, alafu juu unapata brother zangu wananitusi. Mtu akipata chakula ya mtu hii anakula. Unaona? Na juu ni mtoto special, alafu ni mtu akisikia njaa anaanza kuconvulse. Unaona? Sasa hizo huko ghetto. Unaona? Mtu alafu ni ile environment akianza convulse. Mara unasikia watu wanasema huyo ni kurogwa, vitu kama hizo.
So currently uko wapi?
Currently niliamua juu niko na hiyo 1200, acha nikatafute nyumba hata kama ni ya mabati. Juu unapata huko home yeye walikuwa kabisa wananinyanyasa kabisa, ile kabisa, ile hata kuna huruma, alafu madhe anawasupport, bala ni support. Hata pale nikimwambia kitu ananiambia si wewe ndio ulijituma, unaona? Na mimi namwambia si wewe ungeniregister at least hivyo. Nikaona kushinda tubishane na madhe nipate laana, acha nimuondokee. Nikaona hiyo 1200 nikatafuta nyumba. Nikaanza kwenda hii light hii ya kupika mandazi before corona. Sasa nilikuwa napika mandazi na acha mtu nimemfungia kabisa. In case hata moto iwake, hapo nikiwa job bado niko na tension. Ile job unaenda unapata 200. Aya, 200 mtu hiyo job tena mchana lazima upumzike.
So saizi kwa sababu ya muda lazima tumalize.
Yeah.
Sasa hivi nikipatia wasikilizaji namba yako ya simu, pengine kuna mahali mtu angependa kupatia ajira, angalau kazi nzuri unaweza kufanya ili uweze kujimudu na umsaidie mtoto wako, ni kazi gani unaweza kufanya?
Yeah. Hata fruits, naweza fanya kazi ya kuuza fruits juu at least fruits naweza kaa hapo nje na mtoto na muangalia.
Oh, uko na mtoto wako?
Juu unaona mtoto kama huyu, yani society inakuwa ya kujudge kabisa, kabisa ile kabisa. Hata wananga ile huruma ati huyu ni, alafu unapata mimi niko 21, msichana wa 21 sasa wako shule wanajienjoy.
Okay.
Lakini mimi niliharakisha life.
Yeah.
Unaona?
Anyway, yaliyopita si ndwele. Angalau umejua makosa yako, sio kitu ambacho unaweza kujaribu tena. Namba yako ya simu pengine kwa mtu yeyote ambaye anakusikiliza, pengine angependa kukusaidia kwa kazi, yule anatuma chochote anaweza kutuma, pengine ungetupatia namba yako ya simu.
07 98 343 779.
0798.
343 779.
Safi. Kabla ya kumaliza tutakuwa tunarudia nambari yako ya simu. Okay, maanake sasa hivi unasema hata mtoto anahitaji sessions 3 za kuweza kupata therapy na ni 450 a week.
Ele therapy na dawa a week.
How you managing though? Kama una kazi
Si manage kwa sababu nampelekanga once. Nampelekanga tu once juu unapata siwezi afford.
huwezi afford. Okay.
Na dawa pia anakunywa dawa ya brain, ya calcium na hii ya kifua.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua kizaa alipata baridi kabisa.
Okay. Yeah.
Sasa unapata siwezi kabisa.
Okay. Msikilizaji wako unasikiliza kipindi sasa hivi, najua nilipoanzisha kipindi nilisema mara nyingi unapata mwanamke ambaye amezaa mtoto ana changamoto, inakuwa ni ngumu kwa mama huyu kufanya kazi. Kwa hivyo kama unasikiliza na una uwezo wowote ule kuweza kumsaidia dada Linda, kuweza kupata kazi nzuri ambayo itaweza kumlinda mtoto wake, nitashukuru zaidi. Kwenye kipindi, by the way, tumeweza kuwa na watu wengi ambao wanasaidia. Kwa hivyo kwa mapenzi yako, na sio kazi peke yake, hata sehemu ambapo kuna mtu ambaye anaweza kumpatia ushauri, maana I think you still need counseling.
Yeah, counseling.
Okay, nikisikiliza story yako kwa karibu, wewe na mama mketishwe chini pamoja, okay, mpatanishwe na mama, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
0798 343 779.
343 779.
Okay, jinsi ambavyo aliweza kupata ujauzito akiwa na umri mdogo. Linda, kwa msichana anayesikiliza kipindi ama mama anayesikiliza kipindi sasa hivi, unaweza kutoa ushauri gani ukiangalia tu maisha yako?
Ushauri naweza toa ni usidanganye na hizi tu vitu tudogo tudogo kama hizi machipo manini. Hizo ni vitu hata wewe mwenyewe unaweza jibuyia the more una grow brain unaweza ona yenyewe unaweza jiaffordia. Si kitu unaweza fanya hadi uende ujiwaste. Unaona? Juu sasa hizo machipo na hizo vitu zote ndio zimeniletea hii drama yote ya maisha, unaona?
I'm so sorry. I'm so sorry. So sasa hivi unajitegemea, lakini imekuwa ni ngumu kabisa eh? Kwa sababu una mtu hata kukusaidia kulea mtoto wako.
Hakuna. Sasa unapata mimi labda marafiki zangu mtu labda nimdanganye nitumie hii ndio at least hata niweze kulipa hao. Unaona hao unaishi saa hii. Hata niko na deni, lakini uzuri wa huyo landlord akiangalia yenyewe situation ya mtoto anaona acha tu nimhurumie, unaona.
Na nyumba yako ni pesa ngapi?
Nalipa 1200 per month.
1200 kwa mwezi eh?
Na ile nyumba hata ni mama alinipatia mattress. Juu nikianza yani ndio niamue niende tu niishi. Nijue hata marafiki wakutaki. Mtu mamake anasema huyu msichana atakuachia mtoto atoroke. Sasa mimi nikasema acha ndio tu nijiamini ndio nifanye hiyo hivyo at least. Sasa nikaanza kuzurusha hii mahindi, mtoto akakuja akagonjeka. Nikalazwa hii Ruai family. Juu alikuwa worse. Alikuwa ameshikwa na ile hana oxygen. Sasa ndo nikasema hiyo kazi sitaweza, labda nange kazi kama hiyo ya kufua, na at least hata naweza enda na yeye.
Yeah.
Yani si rahisi in short.
I'm so sorry. Pengine ungerudia namba yako ya simu kabla kuondoka.
Namba yangu ya simu ni 0798 343 779.
0798343.
779.
Kwa yoyote yule pengine angependa kusaidia, sana sana ajira itakuwa ni bora zaidi. Unasema hakuna kazi huwezi kufanya.
Hakuna yote, hata cleaning yani
Kwa hivyo kazi yoyote yule ambaye angeweza kumpatia ajira dada Linda itakuwa ni bora zaidi. 0798343779.
779.
Wow. Wasichana msidanganywe na vitu vya dunia vinapita. Kwamba
Na machali wa cute. Unajua bado machali wa cute ni critical.
na mtoto wako ni mrembo.
Ni juu ya kufuata hiyo brown skin.
Babake ni mrembo.
Ni brown skin, yaani ni rangi ya dhao, ni mtu anajua ukimwona hivi ako sawa, lakini yeye hata iliona na black skin acha tu. Huyo amenionyesha visanga. Drama ile ya maisha, ile original. Si ati ile fake, ile original kabisa. Unaona?
Mnaongea mara mwisho mmezungumza ni lini?
Sasa mtu mkiongea naye anakuambia acha kunipigia simu, mimi siko idha kulea huyo mtoto. Alafu unajua mtoto kama venye ako hivi, lakini mimi unaona vile nampelekanga therapy hata kama ni hiyo once. Shingo yake ilikuwa ile mbaya kabisa, but sasa unaona at least ana improve.
Yeah. Naona naamsha hata shingo.
Na kitambo hakuwa anaweza. Sasa niambia nikimpelekanga thrice a week.
Okay.
Thrice a week unaona hata improve.
I
Lakini sasa unaona sina hiyo otherwise. Mimi kenye tu naweza naombanga tu God.
Okay.
Yaani siku moja tu niamke atembee niende kwa babake. Nimwambie ndio ule mtu ulikuwa unadharau. Madharau. Juu ni at least ni mtu nikifuatilia hiyo therapy na nimpe hizo dawa vizuri ata improve.
Yeah. Tuko pamoja. Hii safari tuko pamoja. In fact, tutaongea kando.
Sawa, haina shida.
Yeah. Safi, na kwa wale wote wamekuwa nami kuanzia saa 4.